Habari za muda huu, mtazamaji wa Raji Fun TV, natumai kabisa umzima na afya yako inaridhisha kabisa, na imani pia unaendelea kujikinga vyema na virusi vya korona. Nawa mikono yako, jiepusha na misongamano, jiepusha na safari zisizokuwa za lazima. Leo nina mada ambayo ni moto moto, mada ambayo ni nzuri, mada ambayo kila mmoja ataielewa na ataipenda. Mada yenyewe ni kwa nini wanaume wanapenda mwanamke mwenye makalio au mwenye shepu? Labda nikudokezee tu kitu kidogo kwamba wanaume wanapenda mwanamke wa namna hiyo kwa sababu, kwanza kabisa, sifa za kwanza, mwanamke huyo anavutia. Yaani huyo mwanamke hata ukimwangalia tayari anakuletea hisia. Ndio sifa namba moja. Alafu pia kingine, huyo mwanamke hata ukimshika pia analeta zile hisia kwa haraka. Sifa za mwanamke mwenye makalio, kwanza moja, ni mwepesi sana kumvutia mwanaume, kwa sababu wanaume asilimia kubwa wanapenda wanawake wenye makalio. Hii kwamba namaanisha, sio ina maana kwamba wanawake ambao hawana makalio hawapendwi, sina maana hiyo. Hii inamaanisha kwamba ni kwa asilimia kubwa, na hii inatokana ni kwa sababu mwanamke mwenye shape au mwenye makalio, na hasa hasa kuna makalio fulani ya muonekano fulani hivi, huwa ndo yanapendwa zaidi. Na pia kitu kingine, sio ina maana kwamba kila mwanamke mwenye makalio basi anapendwa na wanaume. Hapana, kuna makalio na makalio, kuna shepu na shepu. Kuna shepu zingine zimekaa vizuri, mwanamke ukimwangalia tu wewe moja kwa moja unapata hisia. Ni mwanamke ambaye ukimwangalia kila wakati, hata ufanya naye mapenzi muda wote unajisikia hisia. Hiyo ndio sifa ya mwanamke mwenye makalio, yale ambayo yanatakiwa, yale mazuri. Kuna makalio mengine hayaeleweki, sina maana kuyaongelea hayo, na sina maana kwamba mtu yote mwenye makalio ambaye hayaeleweki hapendi. No, kwa sababu wanaume au wanadamu tumetofautiana. Na sina maana kwamba mwanamke mwenye makalio ambaye hana makalio eti hapendwi. Hapana. Mwenyezi Mungu atuumba tofauti tofauti, kila mmoja na nafsi yake na kila mmoja na macho yake ya kuweza kuona. Lakini hizi ni sifa ambazo naziongelea za mwanamke mwenye makalio. Asilimia kubwa anapendwa na wanaume. Anapendwa na wanaume kwa sababu gani? Kwanza ni mwanamke ambaye ukimwangalia tu unapata hisia. Ukimshika unapata hisia. Yaani wanasema kuna sehemu za kushika, ana sehemu za kugusa. Yaani ukimgusa tu tayari akili inaelekea kule kule. Iko hivyo. Alafu inasemekana kwamba wanawake hao huwa wanajua mapenzi. Asilimia kubwa ya wanawake ambao wenye shape nzuri wanajua mapenzi. Na pia ni nani tu kitu kimoja kwamba sina maana ya wanawake ambao hawana makalio kwamba hawajui mapenzi, hapana. Lakini asilimia kubwa ya wanawake ambao wenye makalio au wenye shape nzuri wanajua mapenzi. Wanajua kumwandaa mwanaume vizuri, sifa yao hiyo. Alafu pia wanajua kukaa staili nzuri. Yaani staili yote ile anaweza akakaa na akamridhisha mume wake au mpenzi wake. Yaani ni mwepesi. Anaelewa kwamba akae vipi ili aweze kumridhisha mwanaume. Na pia shepu lake mwenyewe linamfanya aonekane ni mtu kukaa vizuri, kwa sababu hata akae vipi tayari anaonekana, kwa sababu ana makalio. Hata akinama kidogo au akibinuka kidogo au akikaa hivi, yani anaonekana tayari amekaa vizuri. Kwa hiyo ni rahisi mwanaume kumfikia kuliko yule mtu ambaye hana, yani inakuwa tatizo kidogo, yani inakuwa utofauti kidogo, kwa wale ambao wanaelewa zaidi kuhusu maana ya mapenzi. Alafu pia kitu kingine, mwanamke mwenye shepu pia ni mwepesi kuelewa. Ni mwepesi kuelewa kwamba huyu mwanaume anahitaji nini kwa muda huu. Huyu mwanaume anatakiwa nikae staili ipi kwa haraka zaidi ili niweze kumfikisha. Haya ni machache tu ambayo nilikuwa nakudokezea. Nikutoe pia wasiwasi. Sio na maana kwamba yule ambaye mwanamke ambaye hana makalio kwamba eti ndo hajui mapenzi. No, pia kuna wengine ambao wanajua sana na wanajua kabisa kufanya vitu ambavyo vya kueleweka. Yeah, ila nimeongelea kwa asilimia kubwa ya wanaume wanapenda mwanamke mwenye shepu, mwanamke mwenye kalio. Na pia vile vile nimekanusha hapo hapo kwamba sio kila kalio mwanaume analipenda. Hapana, kuna makalio na makalio.
Ni hayo tu ambayo nilikuwa nakudokezea kwa siku ya leo. Bwana, nikukumbusha tu kitu kimoja kwamba usisahau kusubscribe channel yangu. Usisahau kusubscribe channel ya Raji Fun TV ili uweze kupata vitu kama hivi, uweze kupata dondoo mbalimbali na matukio ya hapa hapa na pale kwa wakati na kwa urahisi zaidi, ili uweze kuwa mwanafamilia. Usisahau kusubscribe ili uwe karibu zaidi na Raji Fun TV. Niseme tu bye bye.